Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba Shuku akasema mimi nitalipa, na mimi nikasema nitalipa ya pili, na tukawa tuna maongezi mazuri sana. Amen.
Amen.
Katika ile meza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nikwambie ndugu yangu, ilikuwa ni kufungua baraka ya wiki in Jesus name. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tukiwa tu hapo tumemaliza kulipa, nikapigiwa simu, nikacheka mwenyewe. Baba Shuka akaniambia, "Kwa nini una mambo mazuri?" Nikamwambia mimi nina mambo mazuri, Mungu wangu amekuja. Niendelea kidogo na yeye nikasikia kwamba amepigiwa simu, ndio hamumuoni siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kuna ishara ya kutoa. Amen. Bwana asifiwe sana. Unafungua baraka zako in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unafungua baraka zako kama vile dada alivyosema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Anayehitajika kubarikiwa ni mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Katika ushuhuda wetu nimeinuliwa. Amen. Hata nimesikia pia na mimi niwe kama dada katika jina la Yesu, kwa sababu nataka kutoka anga ya chini nikuje anga ya juu. Amen. Nataka kutoka kwa shida in Jesus name, ground ya shida nikuje anga ya juu ya baraka. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema namna gani, wapendwa wenzangu, mtaenda mbali, Mungu atawainua, na wale hawajainuliwa mtainuliwa. Bwana asifiwe sana. Mtafute Mungu kabisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Neno la asubuhi limetubariki moyo wangu sana katika jina la Yesu. Limetubariki jambo la uamuzi, kuamua. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja aliyeitwa Jefitha. Jefitha akasema ya kwamba Bwana, nitakapoenda nipigane vita na nishinde na nirudi, kile kitakaye nilaki, Bwana asifiwe sana, nitakutolea.
Amen.
Binti mrembo wa Jefitha alipomwona baba yake ameshuka, akamkimbilia baba yake. Hakika Jefitha alikararua nguo, hakurudi nyuma, kwa sababu alikuwa ameamua. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka moyo unaoamua. Ukiamua, Mungu naye anaamua. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu shetani anaogopa ni ndugu aliyeamua, ni dada aliyeamua. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukiwa una jambo la uamuzi ndani yako, hakika dada unaenda mbali, hakika ndugu yangu unaenda mbali. Hata shetani anaogopa dada anayeamua kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumtafuta Mungu, in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Neno likatuambia kwamba asubuhi ya leo Ruth pamoja na Naomi. Bwana asifiwe sana. Ruth akamwambia Naomi, sitakuacha. Nataka uone mtu mwenye ameamua, headline yake inakujaga hapa mbele. Amen.
Amen.
Akamwambia sitakuacha, kule utakapokwenda nitakwenda, watu wenu watakuwa watu wangu, mahali utakapokufa pia nami nitazikwa pale.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akaamua. Amua siku ya leo dada yangu, amua naye Mungu ataamua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini usipoamua utakuwa kama dada wetu aliyeitwa Orpa. Waliishi na Ruthu katika boma moja. Haleluya! Hata wenyewe pia walitembeleana, walijuania hali. Lakini siku moja Naomi akamwambia, sasa mimi sina watoto wengine, nitawachilia kila mtu arudi kwao. Bwana asifiwe sana. Orpa akamgeukia mkwewe akambusu. Naye Naomi akamwambia, angalieni huyu amerudi kwa watu wao, amerudi kwa miungu ya watu wao, kwa sababu Orpa hakuwa ameamua.
Yes.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Haleluya!
Amen.
Lakini Ruth alikuwa ameamua. Amen.
Amen.
Joshua mtumishi wa Mungu akawaambia wana wa Israeli, amueni hii leo mtakayomtumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen. Amen.
Joshua akaamua. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiamua, Mungu naye anaamua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Angalia kina Mathayo wakaamua kumfuata Yesu, na mwimbaji wa wimbo naye anasema, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma tena. Bwana asifiwe sana. Je, moyo wako umeamua? Umeamua kumfuata huyu Yesu? Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sana.
Amen.
Umeamua kumfuata huyu Yesu katika maisha yako. Amen.
Amen.
Umeamua kumfuata huyu Mungu. Amen.
Amen.
Umeamua kusimama na watoto mayatima. Umeamua kusimama na wamama wajane. Umeamua kupea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mungu wetu anataka dada aliyeamua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dada aliyeamua hakwaziki. Hakwaziki kwa sababu ameamua. Safari hii ni mrefu sana na nimeamua kuipitia, ina wanyama wakali njiani. Haleluya. Nimeamua in the name of Jesus. Amen. Haleluya. Utakapoona ndugu yako amerudi nyuma, hajaamua katika safari, hajaamua katika wokovu, hajaamua katika kupeana. Haleluya. Lakini ukiamua, Mungu naye anaamua katika jina la Yesu.
Amen.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth wa pili mstari wa 8 inasema hivi: basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota mazao katika shamba nyingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae hapa hapa karibu na wasichana wangu. 9. Macho yako na yaelekee konde waliovuna, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguze tena? Ukiona kiu, uende kwenye chombo, nawe unywe ulivyotaka. Na kwa vijana ndipo alivyopajulia, akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nilivyopata kibali, jinsi gani nilivyopata kibali. Amen.
Amen.
Ruth alipokuwa ameenda kwa tajiri mmoja aliyeitwa Boazi, akamwambia, tafadhali, amen, kaa hapa na wasichana wangu, usiokote kitu, lakini macho yako yaelekeze.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Ruth alikuwa ameamua, naye Mungu akawachilia kibali juu ya maisha ya Ruth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akawachilia kibali cha kupendeka kwa huyu tajiri anayeitwa Boazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu pale Katika Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba Ruthu akaamua, sitakuacha, kule utakapokwenda nitakwenda, watu wenu watakuwa watu wangu, mahali utakapokufa pia nami nitazikwa pale. Amen.
Amen.
Kwa sababu Ruth alikuwa ameamua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye Mungu akawaachilia kibali juu ya Ruth kwa sababu ya uamuzi. Ukiamua, kuna kibali Mungu anawachilia juu ya anga yako. In the name of Jesus.
Amen.
Utakapokwenda kuuliza kazi, kwa sababu ya kibali, kuna mlango unaofunguka ya kuangalia wale wengine. Kibali kitakutetea katika jina la Yesu, kwa sababu umeamua.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Angalia Mungu vile anavyofanya. Unapoamua, naye Mungu anaamua kuachilia kibali. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kanisa, siku ya leo Bwana anataka tuamue. Amua kama vile wamama walivyoamua hapa, wakasema ya kwamba siku ya Sunday tunakuja kuvunja madhabahu ya deni. Baada ya mwezi ni deni, tunapotoka kanisani ni deni. Wamama wakaamua hiyo siku ikifika tunakuja kuvunja, na ilipofika, kwa sababu ya uamuzi wao wakakuja wakavunja madhabahu ya deni, madhabahu ya kufuatwa na deni, madhabahu ya kusemwa na deni, wakaivunja ile madhabahu. Siku ya leo kanisa, tunapomwimbia Mungu tuna uhuru wa kumwabudu Mungu kwa sababu hatuna deni. In the name of Jesus, unapoamua, Jehova anaamua. Lolote unalolisema, Mungu yuko mahali pale, naye atalitekeleza katika jina la Yesu. Ni wakati wa kusimama kama vile Jefitha alivyosimama na akasema, hata kama umenikataa, umeniambia mimi ni mtoto wa mke mwingine, kama unitaki mahali hapa, nimeondoka. Wewe Jehova, nitakapokwenda nipigane na maadui, kile kitakayenitokea, hakika Mungu nitajitolea. Jefitha akaamua, pia na wewe uamue, uone vile Mungu atakavyofanya juu ya maisha yako, juu ya boma lako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya makazi yako. In the name of Jesus, Jehova anataka Bwana aliyeamua, Mungu aliyeamua kwa maombi, kwa vitendo, in the name of Jesus, naye Mungu wetu anashuka na njia ya kibali, na njia ya kibali, njia ya kusema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, nitampigania, nitasimama pamoja naye, nitaondoka na yeye. In the name of Jesus. Akaamua katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Unapoamua kuinua madhabahu haya, Mungu ameandaa matajiri ya kina Boazi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu amekuandalia tajiri.
Yes.
Mungu amekuandalia tajiri, amekuandalia Boazi.
Amen. Yes.
Hautainama, hautaokota ngano, hautazunguka shamba.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kibali chako, kibali chako kitasimama kwa anga ya matajiri.
Ndio.
Akamwambia Ruth, uwe mwangalizi.
Yes.
Na alikuwa ameenda kuokota ngano. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya uamuzi.
Yes.
Mungu anataka wamama ambao wameamua hii kumtafuta na maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomi akamgeukia Orpa akamwambia ya kwamba angalieni, huyu amerudi kwa miungu ya watu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndani yake hakuwa ameamua. Mnaweza kuwa mnaishi na mtu na hajaamua. Mnaweza kuwa mnaendelea na mtu na hajaamua. Wakati wa shida atakuacha, wakati wa mateso atakutoroka, kwa sababu dada hakuwa ameamua, ndugu hakuwa ameamua. Oh my Father, lakini ukiamua Mungu hatakuacha.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Uamuzi wako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka dada ambaye anaamua katika maombi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeamua kukutafuta kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili Mungu uweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuamua kumtafuta Mungu. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Hakika mambo mengi yametendeka. Amen.
Amen.
Oh my Father. Lakini Mungu anataka tuamue katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo muno.
Amen.
Jina la Baba liinuliwe. Amen.
Amen.
Hata kupeana ni kuamua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeamua. Amen.
Amen.
Haleluya. Nimeamua kupeana in Jesus name. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu nataka Mungu anibariki. Nataka Mungu abariki watoto wangu. Nataka Mungu abariki jamii yetu katika jina la Yesu. Injili hii inataka mchungaji aliyeamua. Wakati mambo ni mazuri, mchungaji umeamua. Wakati mambo ni mabaya, mchungaji umeamua. Haleluya! Bwana apendwe sana. Si wakati mambo yameharibika unatoroka. Hapana, umeamua kuitetea injili ya Kristo. Bwana apendwe sana. Umeamua kusema Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anainua katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mungu wetu anapeana kwa sababu yeye ni mwenye vyote.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wandugu ambao Mungu anawainua wameamua katika jina la Yesu.
Amen.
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 Nakumbuka huyu dada tukiwa pale Karuga, na wameeleza historia hiyo kama Jumapili mbili pamoja na Mama Gashugi. Mama Gashugi ulisema unakumbuka 20 20 ulisema unakumbuka 20 20 20 2000. Ndio Mama Gashugi alisema hapa kwa kanisa, na kutoka siku hiyo mwaka wa 2000, Bwana asifiwe sana, hajatoka miguuni mwa Mungu. Alikuwa ameamua mambo ni mazuri, dada ameamua. Dada wetu Mama Washuka alikuwa ameamua, alikuwa anakuja naosha ile dispensary pale mahali watu wanadungwa shindano. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa anauza mboga, sukuma wiki anakatakata. Ametoka mbali huyu dada. Bwana asifiwe sana. Zile shilingi zake 10 anatoa, ananunua karatasi ya Omo, anakuja anaosha kanisa, tunapata mahali pa kuabudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa ameamua, Baba nataka unibariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alikuwa anakaa nyumba ya wenyewe ya Kamugonda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa anaosha mawe ya kwake ambayo hagharimii mwisho wa mwezi. Amen.
Amen.
Kwa sababu alikuwa ameamua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dada wetu Mama Gashugi, nakumbuka vizuri ulikuja na blouse ya Marangi marangi. Amen.
Amen.
Bwana pasipo sana. Lakini kwa sababu ulikuwa umeamua siku ya leo unabadilisha vile unataka, kwa sababu ukiamua.
Amen.